Akijiri naye balozi wa Marekani nchini Kenya Susan Burns ameshikilia kwamba ziara ya Rais William Ruto nchini Marekani inalenga kuwapiga jeki vijana na wawekezaji wa humu nchini. Burns vilevile amedokeza kuwa serikali ya Kenya na Marekani zitatia sahihi mikataba mbalimbali ikiwemo ushirikiano wa miaka 5 katika sekta ya afya ili kukabiliana na maambukizi ya HIV, malaria na magonjwa mengine ambayo yamekuwa tatizo kwa zaidi ya miaka 25 iliyopita. Balozi Burns alifanya ziara yake ya kwanza mjini Mombasa na kuzuru bandari ya Mombasa kando na kufanya kikao na vijana katika kituo cha Swahili Port.
Working with young people is important because young people are actually at the center of everything that happens in the country. Earlier we were discussing about the median age of Kenya, which is 19 years. So whenever we work with the Gen Z, actually that is working with Kenya. But specifically today, we wanted to touch on Scale Up project, which was supported by the US Embassy to build the business ecosystem within the coast, but also support some of the entrepreneurs.
Tomorrow evening, there'll be a signing of a 5-year health agreement between Kenya and the U.S., and I'll save the details for after the agreement is signed, but we've been negotiating really to work as a partnership on the work that we've already done in Kenya for the past 25 plus years and in HIV and malaria and tuberculosis. And this is going to kind of take it to the next level. But it really is a historic new framework. We're very, very excited about it. The Ministry of Health and teams in Kenya worked very closely with our embassy.